Sitaki. Sijui unaelewa. Sitaki chochote kutoka kwako.
Unajua alipangalo Mungu hakuna binadamu wa kulipangua.
Naila, kwa nini uondoke Naila? Unanikosesha amani sasa.
Nataka nikalale nje. Labda humu ndani ninakubana. Eh?
Basi basi mama, inatosha.
Achana na mimi. Niache. Mpuuzi kweli we mwanaume. Mcheki midevu ile kasti ili waya. Kwenda mwana kwenda wewe. Utajijua. Ulikuwa unauliza makofi polisi, hapa ndo umefika.
Sasa Naila, umekataa kushiriki na mimi hata tendo la ndoa. Unachukua shuka ya nini? Si uniache tu mimi nilale.
Tendo ndo kitu gani? Wewe ni wa kufanya tendo na mimi? Kafanye na mjusi kule au panya buku. Mwenda wazimu mmoja wewe. Na tena sitaki kelele, nataka kulala mimi.
Lakini Naila, unachokifanya sio kabisa.
Ulitaka nifanye nini?
Hii sio haki.
Haki? Nenda katafute serikalini, hapa kwangu huwezi kupata haki.
Naira, nilijitoa roho na mwili, lakini mwisho wa yote umeniacha na maumivu.
Nilitembea na kivuli chako kwenye kila njia, nikauza hata furaha yangu nikulinde usilia.
Marafiki waliniona mjinga kwa kukupenda sana, lakini moyo wangu uliamini wewe ni wa milele mama.
Nilikesha hospitali ulipomwa usiku, nikabeba shida zako kama mzigo wangu mkuu.
Leo umeondoka bila hata kuaga vizuri, na mikono yangu imebaki tupu kama maskini. Usidhani sikuumia kuondoka kwako, nilipambana moyoni nisikusahau wewe mpenzi wangu, lakini
Wakuu, nimekosea wapi? Nilikuwa niko naandaa sadaka yenu mpya na mmekuja tofauti na nilivyowazoea. Nimekosea wapi wakuu? Kama kuna sehemu nimekosea niambieni. Inabidi nifanye jambo, sio hivi hivi.
Naira, nilijitoa roho na mwili, Lakini mwisho wa yote umeniacha na maumivu.
Nilitembea na kivuli chako kwenye kila njia, nikauza hata furaha yangu nikulinde usilia.
Marafiki waliniona mjinga kwa kukupenda sana, lakini moyo wangu uliamini wewe ni wa milele mama.
Nilikesha hospitali ulipomwa usiku, nikabeba shida zako kama mzigo wangu mkuu.
Mr.
Leo
Misozi,
Naam.
umeondoka bila hata kuaga vizuri, na mikono yangu imebaki tupu kama maskini.
tumia pesa ikuzoee. Kunywa. Una shida gani Misozi? Eh?
Usidhani sikuumia kuondoka kwako,
Unajua Misozi, usije ukaona watu wanafanikiwa ukahisi ni kwa sababu ya shughuli wanazozifanya.
nilipambana moyoni nisikusahau wewe mpenzi wangu, lakini maisha yalinisukuma njia nyingine,
La hasha. Watu wanafanikiwa kulingana na sadaka, jinsi wanavyojitoa mbele ya madhabahu.
nikachukuliwa na warembo wa dunia wenye fedha nyingi.
Wakristo hutoa kanisani, Waislamu hutoa msikitini.
Naira,
Sawa?
mbona umevunja moyo wangu?
Sasa sisi pia watu wa mila tufanya hivyo hivyo Misozi.
Nilijenga
Sawa? Watu wa mila tunafanya hivyo hivyo.
juu yako usiku na mchana mpenzi,
Sawa sawa.
Sisi sasa tunatumia kafara, kitu kinachoitwa kafara. Sawa? Tunatumia kafara kujipatia maslahi yetu, sawa?
Sikuwa nataka iwe hivi,
Ndio maana sasa hata mimi ng'ombe nimekwisha mwandaa na kwenda kumtoa kafara muda sio mwingi.
mapenzi hayakutosha kushinda maumivu ya maisha haya.
Nitakuwa tajiri mkubwa sana Misozi.
lakini kumbukumbu hazifi.
Mr. Manyama, sijakuelewa, mbona umeongea neno gumu sana?
Yetu bado ninaongea kimya kimya.
Vipi kwani? Neno gani gumu?
Hata ukiwa mbali na mimi,
Si. Na vipi kuhusu shemeji?
jina lako linaishi ndani ya nafsi yangu.
Yule shemeji simuoni.
Osh.
Niliona picha zako ukiwa na mwanaume mwingine.
Shemeji yako yule kumuona mpaka mwisho wa dunia Yesu anaporudi kuwafufua wafu, ndio na yeye utamuona.
Hapo sijakuelewa. Unamaanisha nini kuongea maneno magumu kama hayo?
Naira, nilijitoa roho
Ninamaanisha hivi, yule kumuona tena haiwezekani, imebaki kwa huruma ya Mungu.
lakini mwisho wa yote
Na
umeniacha na maumivu.
kama atarudi, unafikiria
Nilitembea na kivuli chako kwenye kila njia,
atajisikiaje atakapomkuta huyu shemeji mwingine?
nikauza hata furaha yangu nikulinde usilia.
Maana ukumbuke yule umetoka naye mbali, Mr.
Misozi, Misozi,
Kanyama.
Marafiki waliniona mjinga kwa kukupenda sana, lakini moyo wangu uliamini wewe ni wa milele mama.
kisha kwambia yule kurudi tena mpaka kwa ufufuo wa yaani tuseme mpaka Yesu arudi kufufua walio wafu, na yeye ndio atarudi. Kwa hiyo sina shaka.
Nilikesha hospitali ulipomwa usiku, nikabeba shida zako kama mzigo wangu mkuu.
Usiwe na wasiwasi Misozi, tumia pesa ikuzoee. Sawa?
Sawa sawa, Mr. Kanyama.
Leo umeondoka bila hata kuaga vizuri, na mikono yangu imebaki. Naira, nilijitoa roho na mwili, Lakini mwisho wa yote umeniacha na maumivu.
Nilitembea na kivuli chako kwenye kila njia,
Halo.
nikauza hata furaha yangu
Halo.
Shikamoo kaka.
nikulinde usiku.
Marhaba, mambo vipi?
Safi, uko poa?
Marafiki waliniona mjinga kwa
Mimi namshukuru Mungu, za nyumbani hapo.
Nzuri.
kukupenda sana, lakini moyo wangu uliamini
Ndio.
Kaka, nilikuwa na kuomba uje nyumbani mara moja.
wewe ni wa milele mama.
Sasa hivi?
Ndiyo, ni jambo muhimu sana.
Ah, basi sawa, hamna shida.
Haya, nakutegemea sana.
Nikabeba shida zako kama mzigo
Sasa hivi hapo.
Haya.
wangu mkuu.
Leo umeondoka bila hata kuaga vizuri, na mikono yangu imebaki tupu kama maskini. Usidhani sikuumia kuondoka kwako.
Karibu kaka.
Asante sana dada.
Karibu sana.
Asante. Vipi?
Safi.
Habari za hapa?
Nzuri kakaangu, unapendeza.
Mambo yanaenda da.
Karibu sana kakaangu.
Asante sana. Ah. Kuna habari gani dada?
Kaka yangu, mimi nimekuita hapa, nilikuwa nataka tu nijue, hivi huu ndio usia ambao uliachiwa na wazazi wetu?
Usia gani?
Pengine labda wazazi wangu au wazazi wetu walipofariki, labda walikuachia usia uninyanyase mimi, kwa sababu haya maisha ninayoishi humu ndani kaka yangu yanasikitisha sana. Yaani kiufupi sipendezwi nayo. Na unajua kabisa kwamba wewe ndio ulifosi hii ndoa kwa tamaa zako za pesa. Mimi sikuwa tayari kabisa kufunga ndoa hii. Yaani naishi maisha kama vile, yani ni mtu ambaye sina ndugu, yani ndugu yangu ni wewe na umenigeuka sasa. Yaani sielewi hata nianzie wapi, niishie wapi ili kutatua hili tatizo langu. Mimi nanyanyasika sana hapa ndani. Yaani na unajua kabisa mimi hata hii ndoa sikuilizia. Ni wewe tu ambaye ulifosi kwa tamaa zako za pesa. Kaka, umeona pesa ni bora kuliko mimi ndugu yako. Ah, ese hili inanisikitisha sana kaka. Yaani kuanzia hii leo nakwambia kaka yangu, na sikufichi, humu ndani sitokaa tena, nitaondoka, na ukinifosi kuendelea kuwepo hapa nitajiua.
Naila. Hivi ina maana nzima unadiriki kunipigia simu kwa ujinga kama unaoniambia hapa? Unaponipigia mimi simu, emu uwe na hivi ndo nini sasa? Kujua ndo nini sasa?
Unaweza ukasema ni ujinga, lakini kaka, ulichonifanyia mimi hakinistahili kabisa. Mimi ni ndugu yako wa damu. Kwa nini uniforce kuolewa na huyu jamaa ambaye mimi hata hayupo kwenye moyo wangu na wala sina hisia naye? Yaani kiukweli sitaki kuamini wewe ndio yule kaka yangu ambaye ulikuwa ukinilea vizuri. Yaani umebadilishwa na nini wewe? Rudi kwenye akili yako kaka.
Alafu nikwambie kitu hichi. Nije nisikie eti umetoka hapa, utatafuta pa kwenda.
Sikutegemea.
Na narudia tena. Ukiwa na maongezi ya maana, hebu nipigie simu.
Hivi ni wewe?
Kwenda.